Nilishawahi kuwa kwenye mahusiano, nina exposure kwenye mahusiano na sasa niko kwenye mahusiano. Sasa betting kwa sisi wataalam nguli tunafaidika hasa hizi hela za shida za chap chap. Sitotumia, sitozunguka kwambia bibi wangu wewe, hiyo kwa hapa hilo naona kama leo limetoa harufu mbaya.
Sahihi.
Twende winga ni middleman. Comprador. Hatukatazi, nisionekane kama napinga serikali ya mama.
Like who is Paul to you?
Paul ni mtu ambaye namfahamu. Paul sio rafiki yangu. Je, nataka kukuweka kwenye hiyo point. Paul akiwa na mimi anaongea upuzi upuzi. Na ni mtu wa kunishauri sana mimi, anaamini mimi nina makosa sana kuliko yeye. Watu wanatakiwa kujua unapataje hela. Wadada wanashindwa kutofautisha kati ya vitu hivi vitatu. Kuna mchumba, kuna mpenzi na kuna mume. Wanataka wachukue position ya mpenzi iwe kwa mume. Wewe uko kizamani sana. Nilikuwa naambiwa sana hiyo kauli. Wewe ni mkoloni sana. You don't want to change.
You are not romantic.
Wow. Yaani how comes nimekuwa sio romantic na umenipenda? Naitwa Revocatus Thomas, ni rafiki yake na huyu kijana.
Wewe tunajua hauna.
Na
Wewe tunajua hauna title yote ile.
Sawa, title si hamna. Wewe unataka niongee title gani? Si umesema kama hutaki vitu vikubwa vikubwa. Yeah, naitwa Revocatus na hii ni Talk with Paul. Yes, tunaweza kuendelea na mambo kadha wa kadha.
Okay, Revocatus, tunakujua wewe ni mtu ambaye ni mahiri sana kwenye kubeti.
Yes.
Tupe faida 5 tangu umeanza kubeti ambazo umeziona kwamba hizi ni faida kubwa kubwa ambazo zimekusaidia wewe.
Kwanza kubeti ni moja ya ajira kwa vijana. Na serikali kama hivyo ina support mambo haya. Mimi sina faida nyingi sana za kubeti. Nina hasara kadha wa kadha kwa sababu sijala hela nyingi sana kunifanya nionekane kama imeingiza faida sana, kwa sababu hasara ni nyingi kuliko kubeti. Sasa betting kwa sisi wataalam nguli, moguli tunafaidika hasa hizi hela za shida za chap chap. Kwa mfano nataka hapa 10,000 nimeombwa, nachukua odds zangu hizi mbili. Kuna Manchester City na Tottenham. Hapo usiwe na tamaa. So nataka mpe Man City. Kwa faida ya kwanza inakusaidia kwenye hela ya haraka haraka. Una 500 unataka kuearn shilingi 10,000 au 2,500 unataka kupata shilingi 10,000. Amejuaje? Anapata, anakwenda anakula.
We tangu umeanza kubeti, umeshashinda kiasi gani? Yaani pesa kubwa ambayo ushawahi kushinda ukasema hiki kilikuwa ni kiasi kikubwa sana.
272,000 ndio hela kubwa hiyo. Jiuze mambo anakuaje? Na ile hela nilibet live, nilikuwa Dodoma, nilikuwa field.
Uliweka shilingi ngapi?
Shilingi 1,000.
Shilingi 1,000.
Yeah, yani any money, yani mshahara wa mtu pale Kariakoo. Mshahara 272,000.
Shilingi 1,000 ukapata Kwa watu wengine ambao ushawahi kuwasikia au ukashuhudia ambao washawahi kupata kiasi kikubwa sana ni
Nyingi sana. Kuna watu walipata hadi milioni, kwa jamaa mmoja alibetia Wasafi juzi kati pale alipata kama milioni 30 na kitu.
Achana na hizo za mambo ya kwenye habari, yani wewe ambao ulishuhudia.
Nishawashuhudia. Ni kijana juzi tu na siku kama mbili alipata 750,000 kwa shilingi 35,000. Alioka 35,000 kapata 750,000. Yule ndo nimemshuhudia face to face, sio zile story so kwamba oh jiunge yeye. Unajua kwenye betting kuna wahuni pia. Yaani unakosikia kuna wahuni kwingine na huku tunao hawa wahuni, kwa sababu mtu anakuambia jiunge kwenye group langu nitakupa shilingi, wewe unalipa shilingi 1,000 nakupa tips na odds. Waongo wale. Kama unataka kuwa nani member usifanye. Yeah, karibu.
Okay, kuna moja kati ya kivideo chako kiclip kilienda viral vibaya mno.
Yeah. Sana, sana.
Nakumbuka hadi Manara alikiposti.
Msimtaje tu Manara, mbona mnamtaja? Kwani ndio famous peke yake? Walipost wengi. Kuna kina James Tupatupa na kuna Chachili.
Watu wengi sana walipost, Tupatupa.
Yule wa Chachili Show aliposti.
Walipost.
Clouds pia waliposti kwenye taarifa yao.
Walipost. Of course hata mimi nilivyoona nilicheka sana, nikasema huyu mshezi huyu.
Niliwaacha. Yeah.
Kwanza hebu tupe moment kale ka clip ilikuwaje kwaje? Maana ulikuwa una beti inaonekana kwamba hapa mambo ndo yameenda mzani.
Yeah. Kwanza ile pale ilikuwa Vingunguti. Panaitwa kwa Simba. Bwana, nilipewa shilingi 25,000 nikanunue ile hita ya kuchemshia maji. Na nilipewa na jirani, sio hata ndugu. Sasa wakati ananipa ile hela mimi sikuwa na chochote mfukoni. Yeah, acheni. Sikuwa na chochote mfukoni, yani cha ku earn. Nilipofika pale kwa Simba nikakuta kuna vitumbua wanauza shilingi mia mia mia, alafu sijala, alafu na hela ya mtu.
Vitumbua.
Nikasema ngoja nitumie shilingi 2,000. Nitajua namna ya kuifix. Wakati huo sijui ninaifix vipi. Nikachukua 2,000 nikawa nilivyoshiba sasa nikakumbuka kuna jengo la kubeti hapa. Tunaangaliaga mpira pale, kuna ukumbi mkubwa sana. Nilipofika pale nikabeti, kuna spin win. Nikaweka shilingi 500, unacheza black, white na red au unachagua namba.
Nikairudisha ile hela ikafika ikanet 25,000, nikawa na shilingi 1500. Pale sasa ndo akili ilibadilika. Unajua maskini ukipata kidogo tu kinakushawishi utoke kwenye nikaenda kwenye visual. Visual ni mchezo ambao ni cartoon zinacheza. Sasa ni clubs kabisa zipo. Nimecheza hasa nikaenda kumbetia Man U na Man City wale wadogo wadogo. Visual ile ile. Mimi ni mtu wa Man U na nilikuwa nimevaa jezi ya Man U. Nikampa Man U kwa stori za watu. Ilikuwa sio professional yangu. Nikaambiwa hapa mpe Man U atatoa. Nikaitumia hela yote na ile ya hela ya hita, nikaweka shilingi 7,000.
Uliweka na hela ya hita.
Ile hela ya mtu nimeagizwa hita, nikaweka 7,000 na ile bukujero yangu nikabakisha kama 10 na kitu hivi. Bwana we. Na ile inacheza yani kama dakika moja sio dakika mbili. Nimegeuka hivi, Man U anaongoza. Sasa nafanya dakika ya 72. Inataka tu fu dakika 80 hu dakika 9. Ninapokuja kugeuka hivi ni 1-1. Kwanza tumbo liliuma. Na wazo ule mama naenda kumwambia nini? Na ananiamini ule mtaa, mimi nimesoma msomi. Anajua hela yake itarudi. Kwa hiyo ile nilikuwa na hali kwanza kigagazigo, unajua kigagazigo? Nilichanganyikiwa kwanza. Naenda kuelezea nini msomi? Kwa yale maumivu. Sikujua kwanza kama anarekodiwa. Kumbe jamaa kachukua simu yangu anaitwa Hamadi Macho. Alirekodi kwanza ile wakati na raha mpaka nikawa na huzuni. Naona? Kwa hiyo nilikuwa kwenye hali ngumu sana. Nashangaa baada ya siku mbili nilipost kwanza mimi. Akaichukua Garibu Mzinga. Akaipost Garibu. Alhamisi nasikia tunapigiwa simu saa 7 level, unajua hii Tanzania hii unaweza kuja unahisi umetrend baada. Level kakupost na nani? Ameposti nini? Kuja kuangalia hivi na postiwa mateso, niko nateseka. Lakini utafutaji. Yeah.
Wewe ulijisikiaje? Ila unasikia kuna deals zingine ulizipata pale.
Nilipata deal ya Sokabet.
Ukawa balozi, ukawa Sokabet.
Balozi wa Sokabet. Nilikuwa balozi wa Sokabet chuoni pale. Nilipata pata hadi walinipa gadgets nyingi nyingi, sio ndio zinaitwa hivyo kwa Kiingereza halisi. Wakawa wananilipa kwa mwezi. Wakanipa target yao nikapita. Na ushawishi sana mimi naona. Nilipita kwenye target yao, walinipa watu 500. Mimi kwa mwezi kwa na watu kama 800 waliojiunga na waliobeti walikuwa kama 100 na. Ya, kwa hiyo nikawa napata pata kichochote kama na nikavunja mkataba.
Unaweza ukawa winga wewe?
Ya, naweza.
Kwa nini?
Kwa sababu nina nguvu ya ushawishi mkubwa.
Kwa nadhani winga anapaswa awe na ushawishi.
Winga ni middleman. Comprador. Winga ni middleman anayekaa kati ya tajiri na mfanyabiashara na mnunuzi. Hiyo biashara naiweza sana. Sema sijapata tu matajiri wanaoaminika na mganga mzuri. Kwa sababu winga simu inauzwa 20,000. Dukani yale matisheti ya 15,000 mnaonunuliwa ninyi unakuta inauzwa 8,000. Ambapo wewe ukienda kwa lile lile duka, yule mwenye duka akuzia 15,000 na mimi winga nikienda pale nanunua kwa 8,000. Naichukua ile pale na watafuta nyinyi masharobaro na vijana wengine mashashosha 18,000. Najua utafika kwenye target yangu. Ah, mimi na 15,000 bwana. Ah, ongeza basi buku. Ongeza buku mbili. Kwa hiyo ile naiweza sana vizuri sana. Lakini kwenye nguo, hasa hasa kwenye nguo, msinipe udalali, msinipe. Sana za kutapeli kiwanja cha mtu.
Kwa serikali iko sahihi kuwalipisha kodi mawinga.
Sasa serikali naweza kusema iko sahihi half half half. Unajua winga ni mtu aliyetoka huko from nowhere. Amekuja kanunua bando kivyake. Kaanza kuposti kivyake. Serikali inatakiwa itoe elimu kwenye hiyo kodi wanaotoza. Unamtoza winga ametokea na mtumbo kuja soda. Kaanza winga hamjui, kapata hela hamjui, mnaanza kukata ile hela yake. Mpe kwanza elimu kwamba tunakukata kwa sababu sisi tumekupa nini. Unajua usimkate mtu hujamtengenezea mazingira ya kumkata. Kodi uikate kwenye mazingira ya kumkata mtu. Winga umemtengenezea mazingira gani? Unamkata hela. Yaani serikali itengeneze mazingira ya kukata hela. Kwa mfano tuna duka hapa, tumekuletea maji, tumekuletea umeme, japokuwa kule wanakata ndio, lakini winga yuko ghetto ni kwake.
Anauza nguo, anaenda Kariakoo kwa nauli yake mwenyewe, anaenda anachukua. Hatukatazi, nisionekane kama napinga serikali ya mama. Hapana, lakini itoe elimu kwa hawa tunawakata hela hii kwa sababu tumeofa hichi. Wanaweza kusema tumeofa internet, tumepunguza nini? Matumizi ya internet, labda bando ni nyepesi. Kwa hiyo kila mtu mwenye bando nyepesi akatwe hela.
Wewe unamfahamu Paul?
Ya, namfahamu.
Paul ni nani yako?
Paul ni mtu ambaye namfahamu.
Ni nani yako? Yaani Paul ni nani yako kwako wewe?
Ni mtu ambaye namfahamu.
Tunajua unamfahamu Paul. Like who is Paul to you?
Paul ni mtu ambaye namfahamu.
Kama nani yako?
Kama tumesoma wote. Paul sio rafiki yangu. Je, nataka kukuweka kwenye hiyo point. Paul mimi sio rafiki yangu.
Paul ni nani yako sasa kama sio rafiki?
Paul ni mtu ambaye nimemfahamu, ni sawa na wale watu ambao nawafahamu. Yeah.
Wewe unamjuaje Paul? Be honest, unamjuaje Paul?
Simjui. Simjui lakini namfahamu. Namfahamu vipi? Yeah, ni kijana ambaye anatafuta, lakini utafutaji wake sio ule ambao unatakiwa. Unajua kwenye
Yaani ongea in general, how do you know Paul? Achana masuala ya utafutaji. Okay, maybe it's one of them. Wewe unamjuaje Paul in general? Ni kwa wewe unavyomfahamu Paul. Kama ukikutana na mtu akakuuliza Paul unamfahamu?
Tumekutana sasa huko mtaani mtu tu from mtu baki yani. Kauza Paul. Nasema ya Paul ni kijana ambaye kwa mimi niliyekuwa naye ana tabia mbalimbali. Kwa sababu kumfahamu mtu ni tabia zake. Paul ana tabia hii, ana tabia hii, ana tabia hii. Sasa nazielezea sasa mimi kwa sababu ninachokufahamu wewe. Paul bwana amegawanyika. Kuna Paul hawa, Paul anayekuwa na mimi na Paul anayekuwa na watu wa anadhani yeye ni wa maana. Ujue huyu jamaa ndio, ujue huyu jamaa anavaru watu. Unajua anavaru watu kulingana na kitu anachokiwaza kichwani, kwamba kitu fulani hiki nitazungumza na mtu fulani kwa muktadha fulani. Paul akiwa na mimi anaongea upuzi upuzi, na ni mtu wa kunishauri sana mimi, anaamini mimi nina makosa sana kuliko yeye. Na Paul haniamini mimi. Paul yani ananichukulia kama mimi ni kijana ambaye tumekutana naye.
Sasa unaanza kuelezea mimi ninavyokuchukulia wewe, sio Paul anavyo jinsi alivyo.
Paul namuelezea mimi ninavyomfahamu, si ni mimi?
Haya, muelezee sasa.
Mbona nataka kunipa maneno ya kuongea mheshimiwa? Kwa hiyo Paul akiwa na watu fulani anakuwa Paul tofauti na anayekuwa na mimi. Kwa hiyo lakini ni kijana mwema, hana ule ugaigai sana.
Okay, who is Revocatus?
To me, to you.
Wewe mwenyewe jielezee.
Sasa kujielezea, watu wanasema kwamba watu wewe huwezi kujijua.
Wewe unavyojifahamu sasa.
Mimi sijifahamu, sijielewi.
Yaani hujielewi.
Yeah. Siwezi kujielezea.
Yaani hujijui wewe ni nani.
Kwa sana naweza kuelezea akasema ah, wewe sio huyo. Mimi nikikuelezea unasema ah, wewe bwana Revo sio wewe bwana huyo. Wewe tunakufahamu hivi.
Wewe unachokifahamu sasa kuhusiana na wewe. Wewe
Nikisema hapo utasema najikuza, najipa maviwa leo. Yeah, mimi niwe natural.
Nimekwambia be natural. Be natural.
Yeah, mimi ni kwanza mimi ni mtu wa siachi fursa ikatize mbele. Mimi fursa yoyote hata kama Exactly.
Wewe ni mpambanaji kwa hiyo.
Mimi ni mpambanaji, yani mimi ni naweza kusema namba 6. Kazi yote inayonipa hela. Na nikisikia neno hela
Unafanya.
nafanya kazi ile isiwe tu ya kuharibu utu. Mimi yani kazi ambazo siwezi kuzifanya ni za kuwa chawa. Yani naweza kufanya kila kazi ambayo ni halali. Unanielewa? Naweza kufanya kila kazi ambayo ni halali nafanya. Lakini sio ya kuharibu utu na kuwa chawa. Yaani mimi nikajipendekeze kwa mtu. Nikiona tu kuna elements za kuwa chawa eneo hilo, naacha. Naelewa? Na bora nikabebe zege ambapo unakutana na watu baki huko mnapiga kazi nini, alafu baada ya hapo hamjuani. Wanakulipa hela yako, shika 50 zako, tembea. Ya, nafanya mpambanaji.
Ulishawahi kuwa kwenye mahusiano au upo kwenye mahusiano?
Ya, nilishawahi kuwa kwenye mahusiano, nina exposure kwenye mahusiano na sasa niko kwenye mahusiano.
Ni vitu gani ambavyo huvipendi kwenye mahusiano?
Kitu ambacho sipendi ni kunishusha hadhi wakati umenikubali. Yaani umekubali kuwa na Revocatus. Umekubali, lakini unanishusha hadhi. Naona kama hujanikubali hivi. Unauvua wanaume wangu unampa mtu mwingine. Unaelewa?
Nishakuwa na dada mmoja hivi na wewe unamfahamu chuoni pale. Yule dada mzuri sana na ana watu wengi wanamfahamu. Sasa yule dada alikuwa ananidharau sana.
Nakuchukulia poa.
Sisemi kwamba kwa yani yule dada ya jamani. Baba dada alikuwa ananidharau sana. Kuna hatua alifika aliniuliza swali hili. Aliniulizaga hivi, wewe wenzako nawaona wanapambana, wana apply kazi, wanaenda kwenye zile auditions. Na aliutolea mfano wa kijana mwenzangu anaitwa Victor Ford Mwakabungu. Sasa kina Victor wanaenda wana apply huku, wewe upo tu ndani umelala. Je, wakati huo nimelala kweli. Weekend niko tu nimelala, asubuhi naangalia mpira. Akidhani yeye ananimotivate. Unanielewa? Alimotivate kwamba nitoke niende. Kumbe mimi hiyo kazi wanaoenda wenzangu sio kazi ambayo naitaka. Si kila fursa nafanya, lakini kuna kazi ambayo nafanya. Sitaki nikae labda
Lakini sana kukumbusha majukumu.
producer. Pale nilikuwa na apply kazi zangu kimya kimya. Mimi ni mtu kama nina kazi naifanya, unatakiwa uone wewe matokeo. Unajua mafanikio ni kama chupi eh? Nataka watu wajue rangi haraka haraka. Mimi nikishapata, nakupa ushuhuda mkuu. Wewe ni miongoni mwao, nishakutumia hadi document. Angalia hapa. Lakini hujui haso nilikopita, nimepita Kigamboni, nimeenda sehemu nyingi. Na wewe ni shuhuda kwa sababu kuna siku umenipigia siku ukaniambia, I say huyu jamaa alinipigia nyie wakuu. Akaniambia kwamba nasikia umeenda hapo umekosa. Umepigwa chini. Sasa si mapambano. Ila po bwana.
The fact ilikuwa ni kwamba ulikuwa hutaki kuwa mkweli kwangu.
Sio kwamba niwe mkweli, nataka upate uone mafanikio. Watu wanatakiwa kujua unapataje hela.
No, me I'm your friend. Mi ni rafiki yako.
Wewe sio rafiki yangu.
Sometime inabidi wewe umekana, mi ndo ninavyokuona. Wewe umekataa.
Wewe unanichukulia kama rafiki yako.
Mi nakuona kama rafiki yangu. Sometime inabidi nijue ups and downs za kwako.
Kwa sababu nakufahamu. Siwezi kukupa hizo ups and down, utanishusha, utanipromote. Yaani hutonipa nguvu. Wewe
Mimi huwaga ni mtu ambaye na kulift up siku zote, huwaga na kuencourage.
kumbe una lift up kwa kunisema maneno makali makali.
Mi huwaga na of course, sasa unataka nisemeje?
Hakuna anayeulisha ni lift up, wewe ni kunisema. Yaani wewe na kunicheka kwa sababu mimi nimekosa sehemu, nimekosa nihitaji hii taasisi au si unaifahamu? Unipigie simu ukaniambia umekosa, nasikia ulikuwa unanificha ila umekosa pale. Sasa po huyu ni rafiki yangu kweli huyu. Wakati unaambia mwanangu endelea kupambana, utapata siku moja utapata. Wamekupiga chini, ndio kauli uliyoitumia hii. Kwani kupigwa chini?
No, shida ilikuwa ni kwamba wewe hukutaka kuwa, yani hukutaka kuwa mwazi kwangu mimi.
Sikutaka nimekweli.
Ukiwa unanipa details, go through all the details.
Hapana, nikwambie kama nani?
Okay, forget about that then. Let's go to another thing.
Umesema niwe natural.
Tuende kwa mambo mengine.
Umesema niwe natural.
Be natural.
Karibu mkuu.
Another thing.
Tuko kwenye mahusiano huku.
Wewe ni mtu ambaye unajiona uko responsible kwenye mahusiano yako, kwa sababu nowadays wanawake waga wanawake wanasema wanaume walio wengi sasa hivi hawako responsible kwenye mahusiano yao.
Nitakuelezea vizuri sana hapa.
Sasa wewe unavyojiona, wewe ni mwanaume ambaye uko responsible kwenye mahusiano yako?
Kwanza mimi nina aina hii ya kuwa treat relationship. Nikikuona we dada, nikimwona dada ambaye ananithamini tu, mimi ni mzoefu sana. Yaani usinipende, wewe ni heshimu tu, yeye unafanya. Mimi nafanya kila kitu. Wadada wanashindwa kutofautisha kati ya vitu hivi vitatu. Kuna mchumba, kuna mpenzi na kuna mume. Wanataka wachukue position ya mpenzi iwe kwa mume. Ndio wanapoona sisi hatuko responsible. Kwa mfano, mimi nikutana na wewe from nowhere out there, nikakutongoza fresh. Wewe unaishi kwenu, unataka nikutumie hela ya bando. Mpenzi ndo anatakiwa awe hivyo. Unataka nikutumie hela, umeenda chuo, nikutolee hela ya kodi, nikupe hela ya kula. Mimi ni mpenzi, mumeo au mzazi? Wadada wanashindwa kutofautisha hivyo vitu. Kwa hiyo nawashauri kwanza watafute kazi za kufanya. Au kama umenichukua mimi ni mpenzi, mimi ni mpenzi tu. Mimi natakiwa kukupa kukufurahisha. Mimi ni mpenzi, nikufurahisha, tucheke wote na kutolea hasira over. Ndio level ya mpenzi ilipo. Nikiwiwa kukupa shilingi 3,500 ni wiwe. Lakini sio level naomba 15,000.
Chukua simu yako hiyo.
Kata kwanza.
Mhm.
Huyu ni banda maneno maneno. Kwa hiyo wadada wanatakiwa wajue nikishafika level ya mchumba na ruhusiwa kukupa pasenti kama 20.
Mm. Ah. Mm.
Pasenti 20.
Mm.
Aidha nanunua vizawadi na usinipangie kuletea zawadi gani?
Mm. Mm.
Big bomb ya 250 nakuletea.
Mm. Mm.
Sasa unataka babe, yani unajua nimepata hizi meseji nyingi na nimewaacha wengi kwa namna hiyo.
Mm. Mm.
Na hata ile mahusiano yangu yale ya mwisho nilimwacha kwa sababu ya hiyo.
Umewacha wewe. Mm. Mm.
Aliniambia hivi, nataka kwenda kutop up some.
Mm.
Mimi natumia S9, unielewa?
Mm.
Tumia S9 toleo la kwanza kabisa.
Ye anataka kutop up iPhone.
iPhone.
Mm.
Sasa nikaza sasa mama, mimi uchumi wangu unaujua. Uchumi wangu ni wa papatu papatu. Riziki yangu yani ya papatu papatu. Kupata pata kukosa kuna Mungu.
Mm.
Unaelewa? Anaenda kutop up simu ya 700,000. Yaani anaongeza 300,000. Wewe unaniomba unanifahamu au unataka tu nijaribu? Ah, basi bana, wewe ukiona na simu mpya usiniulize nimeitoa wapi. Nikamwambia sawa. Ukipata simu mpya tutashukuru, tutakuwa tunapiga piga picha nini.
Ushawahi kumpiga mwanamke kwenye mahusiano?
Nisha kumpiga kofi moja tu na alilia sana.
Mm. Unajutia?
Sijutii.
Ulikuwa unamfundisha. Ni vitu gani? Naomba unitajie vitu vitano ambavyo kama mwanamke anavyo huwezi kudeti naye.
Mbona umekomea vitano?
Basi twende 10.
Yeah.
Cha kwanza,
Anaenda na wakati.
anaenda na wakati.
Na wakati.
Cha pili,
Cha pili, yani mtu anaenda na wakati, umemwelewa kwanza? Imetoka iPhone 16, baby this one. Nguo mpya.
Kwa in one way unasema mwanamke ambaye ni mlimbukeni tuseme.
I need a,
Sababu kwenda na wakati sio kitu kibaya.
sio kitu kibaya, lakini sitaki.
Mwanamke mwenye tamaa.
Wow.
Mm.
Kwenda na wakati inaonekana kama nimekuwa general sana.
Yani imekuwa general sana.
Basi mwanamke mwenye kila wa kutamani kila kinachotoka leo.
Mm.
Huyo huyo. Pia sipendi mwanamke anajipodoa sana. Naeleza hivi ndio ninavyopenda mimi.
Mm.
Ajipodoa sana hadi anatoka kwenye ule nilichompendea sasa.
Mm.
Tabia.
Anajipaka sijui wanja, makeup.
Yaani mke wangu mimi atapata shida. Unajua kwa nini? Mimi nataka awe vile ninavyotaka mimi awe. Lo.
Wanja, shadow.
Sasa umekuwa Mhindi. Wewe uwe wewe. Yaani paka lipstick tumemaliza. Twende zetu Mlimani City. Tukale ice cream. Mawanja wanja. Tabia hii sipendi. Wewe uko kizamani sana. Nilikuwa naambiwa sana hiyo kauli. Yaani wewe ni mkoloni, niambiwaga. Wewe ni mkoloni sana. You don't want to change. Yaani you don't want to change.
You are not romantic.
Wow. Yaani how comes inakuwa sio romantic na umenipenda? Ili wewe umenipenda, nipende hivyo nilivyo. Na mimi nitakupenda ulivyo, lakini nikipenda sasa unaenda na wakati. Kwanza sitakupenda kwa sababu ninaona hapa nitauza. Hadi hapo nao kama mambo saba.
Aha. Acha ugali upoe kwanza, eh.
Anayependa sana fedha.
Upendi mwanamke anayependa fedha?
Sana fedha.
In which way labda?
Tuna yani matumizi yasizidi kipato changu. Ninakupa 25,000. Sawa? Natakiwa ukomee kwenye 20,000 uone kama unafanya budget pia.
Twende ya nyingine.
Nyingine au anapenda Mungu. Umeniambia ambao hapendi, hebu niambie ninachokipenda mimi.
Ambaye hapendi. Wewe umesema yapo mengi ambapo yaani kwamba mwanamke akiwa navyo wewe huwezi, yani huwezi ukadate na wewe mwanamke.
Yaani ambavyo navipenda ili nioe. Asiwe mchoyo.
Mhm.
Apende rafiki zake pia. Yaani asiwe kwa sababu yeye anamsema tu rafiki yake. Tano hiyo. Awe na kipato na yeye bwana. Yaani asimtegemee kila kitu.
Awe na sapampa.
Asiwe na hela sana kwa sababu hata ni awe kidogo anajitambua. Au anajitambua. Sita.
Mm.
Jitambua namaanisha asiwe mtu wa zamani sana.
Mm.
Awe anampenda Mungu pia. Manake navyosema hivyo sivipende.
Okay, swali la mwisho. Ukigundua mpenzi wako ananuka kwapa, utafanya nini?
Cha kwanza nitamwambia Sitotumia, sitozunguka kwambia bibi wangu wewe, hilo kwapa hilo naona kama leo limetoa harufu mbaya, twende sehemu tukanunue kitu fulani. Hata kwanza kwa sababu mchumba wangu mimi nitakaa naye kama rafiki, ambao mwanangu unanukia sana, kwapa zinanukia sana siku hizi, hebu twende tukanunue kitu fulani hapa, nambadilisha perfume, tumia hii, hizo kwapa lako naona kama linanuka, imetoka. Namwambia mimi na yeye kule ndani, kwa sababu ukishakuwa na demu wako ni kama rafiki yako, anakufahamu, unajua naye kila kuelezea, yani mwambie ukweli.
Ugali mzuri. Ujaanza kuutamani.
Zima maduda haya kwanza.